Naam, karibu mtazamaji wa Jambo Tanzania, basi tuweze kukupasha japo kwa ufupi yale ambayo yamejiri katika magazeti ya leo tarehe 21 Agosti 2020, nikiwa naye Vumilia Mwasha. Vumi, karibu sana.
Asante sana Janet. Makubwa leo katika magazeti ni yale ambayo tulisubiria wiki nzima, au tuseme kutoka mchakato ule wa kura za maoni uanze, lakini hatimaye sasa zile pressure kama ilikuwa imepanda, umejua ukweli.
Naam.
Kwa hiyo sasa hivi ile kimuhemuhe sasa hivi kimepona.
Vumi, kuna ambayo sasa hivi pressure imelala, alafu kuna ambayo imepanda.
Na Dr. Mollel ni miongoni mwa walioibuka kidedea, naye alistahili pongezi zake.
Hongera basi, hongera zake.
Nianze na Mwananchi Janet, ambapo habari kubwa inasema imekula kwao wakina nani vigogo hizi ni lugha za magazeti katika kunogesha.
Naam.
Vigogo watoswa uteuzi wa wagombea ubunge CCM, yumo Chenge, Serukamba, Balozi Adadi na Dr. Mwanjelwa, Gwajima, Silinde na Mwana FA, Dr. Kimei ni kicheko baada ya NEC kuwatangaza. Habari kamili utapata ndani ya gazeti la Mwananchi ambapo kuna na habari picha hapo. Habari nyingine, mapya ibuka msafara wa Lissu kushambuliwa, utapata ukurasa wa 3. Na Seif asema najisikia baraka kuwa na watoto wote wa kike, utapata ukurasa wa 8, ukurasa wa 9. Ujue maisha ya familia ya viongozi hayo ukiyasoma nayo yanakuwa na mvuto wake, yanavutia.
Kabisa. Basi mimi ni kusomea gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa, uteuzi wa kimkakati CCM, na hapa tunaona habari picha, wapo wale ambao walioteuliwa baadhi yao na pamoja na wale ambao hawakuteuliwa. Habari picha imeandikwa hapo.
Sawa sawa.
Lakini JPM amesema tuliowateua wanakubalika, huku vyama vyazuiwa kutumia zaidi ya bilioni 17.
Sawa sawa.
Ni ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo.
Hiyo bilioni 17 ni nyingi sana. Hata bilioni 10 naona kama nyingi sana. Tuendelee na
Kuna kampeni nyingine, mimi naomba ninyamaze. Haya, tuendelee.
naomba nisilete mjadala mwingine na Janet hapa. Jamvi la Habari, kimeeleweka CCM, JPM aweka historia, uteuzi wa wabunge bara na visiwani Chama cha Mapinduzi, zaidi ya 80% ya vijana wapitishwa na wazee 20%. Habari njema sana kwa vijana hawa kama wakina Janet hapa kuna. Kwa hiyo kwenye habari picha utaona waliopitishwa na ambao wametoswa. Kesi za uchaguzi kuisha ndani ya miezi 4, habari kamili utapata ukurasa wa 5. Kuna kona ya TAKUKURU, Mkuchika aitaka TAKUKURU kusimamia haki kwa wananchi. Jamvi la Habari.
La Jiji, sauti mpya, sauti mpya kwa Tanzania. Mpya, habari kubwa, CCM haki imetendeka, asiyeridhika aje kwa ufafanuzi. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli amesema kuwa iliyolazimu kutumia taarifa nyingi kwa muda mrefu kuwajadili wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge ili kuwapitisha wenye uwezo. Nakumbuka kwenye matangazo moja kwa moja jana rais alisema amepitia majina yote zaidi ya 1000.
Hiyo ni 10,000.
Ni zaidi ya 10,000?
Ni 10,000, ni 10,000.
Aha. Safi sana, si mchezo. CCM yatangaza rasmi kikosi chake cha uchaguzi mkuu, na ukitaka kuweza kufahamu vizuri ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Jiji.
Sawa, twende Uhuru ambapo kwa Ijumaa ya leo huwa wanaita Uhuru vijijini. Habari kubwa inasema yametimia baada ya kusubiri kwa hamu kubwa, hatimaye majina ya wagombea ubunge kupitia CCM katika uchaguzi mkuu yametolewa hadharani, huku baadhi ya vigogo wakianguka na wengine kuibuka kidedea, zikiwemo sura mpya. Sura mpya ni zipi? Utazipata ukurasa wa 2 na ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. JPM asema mchakato kupendekeza wabunge ulifanyika kwa kina. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Uhuru.
Gazeti Nipashe, habari kubwa, wamekatwa. NEC CCM yapitisha panga mgombea ubunge wagombea ubunge mawaziri na vigogo maarufu waliotenguliwa. Na ipo habari, kuna picha mbalimbali za wale ambao walikuwa wakionekana wamepata nafasi kubwa ama ni vigogo ambao kulikuwa kuna gumzo kubwa wanapita ama hawapiti, waliotolewa nje na walioingizwa katika mfumo, utawaona hapa katika gazeti la Nipashe.
Ni kweli. Sawa sawa. Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ni damu changa CCM 2020 yapitisha watakaohimili nguvu za upinzani na watano waliotimka Chadema wapeta. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Kwa hiyo habari picha hapa inaonyesha kuna walioandikwa kwa rangi nyekundu au ni ambao wametemwa, wa rangi ya kijani ndio ambao Wameingia. Majimbo ya moto CCM na wapinzani hadharani, ni yapi haya? Utapata ukurasa wa 4. Katika kidokezo JPM wasema hakuna uonevu mchakato wa gombea ubunge, utapata ukurasa wa 2 gazeti la Majira.
Katika habari za michezo nimalize na gazeti Citizen ambayo inaandika kwa lugha ya Kiingereza ni kuhusiana na majina sasa kutolewa ya wagombea wa CCM, na hapa tunaona hao wenyewe wameonyesha wale ambao walishinda kwenye kura za maoni lakini wametolewa nje, na wale ambao wamesema ni surprise nominees, wale ambao wenyewe kwao imekuwa Hatukutegemea, akiwemo Hamis Mwinjuma aka Mwana FA na Gwajima na wengine.
Hatukutegemea.
Ukipata gazeti hili utaweza kuwafahamu.
Lakini CCM wenyewe alisema kwamba ukiongoza haimaanishi kwamba ndio umeshapita. Kwa hiyo ni utaratibu wao. Daily News habari kubwa inasema CCM yatangaza wenyewe wameandika winning team. Habari kamili utapata ndani ya gazeti hili la Daily News. Magufuli asema wagombea wote ni wazuri, utapata ndani ya gazeti hili la Daily News. Nimalizie na Champion kwa upande wa michezo na burudani. Jana tunaona licha ya kwamba macho yote na masikio yalikuwa Dodoma, lakini pia Jangwani pale ilikuwa si mchezo. Nikakumbuka hadi kipindi kile cha historia tumesoma wale tulivyo watumwa walivyokuwa wanabeba wale wakoloni. Sasa jana yule hawa GSM
David anakwambia usituvuruge.
Akawa amebeba. Sasa kwenye mtandao akaandika, kuna utani mmoja akasema sasa kama huyu wa GSM kabebwa basi na nyewe nendeni mkabebe Mudi. Kwa hiyo ni mapokezi ya Tuisila na Tonombe kufuru, utapata ndani ya gazeti hili la Champion. Urafiki wa Morrison na Mkude wazua jambo Simba. Kocha Yanga asema kwa Bwalya na Simba wamepata mwamba. Utapata yote haya ndani ya gazeti la Champion. Shigongo na FA wa ula kuwania ubunge CCM. Utapata haya ndani ya gazeti la Champion.
Naam, asante sana Vumilia Mwasha kwa kushiriki nami katika kupitia haya magazeti ya siku ya leo.